People. Yes, Jesus, we glorify your name, Lord God. Tunalitukuza jina lako kwa maana unastahili. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 12, Yeremia anasema ya kwamba kiti cha enzi cha utukufu kilichoinuka hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, hapo ndipo mahali petu patakatifu. That is our holy place. Jesus, hapo lipo unaweza ukaanza kupanda kuelekea mahali patakatifu, kuelekea mahali patakatifu. Paulo anasema nami tuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Arupalisedikala. Yes, Lord God, yes, Lord God, yes, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Retusali sedikalus. Arondi satuladesia. Yes, Holy Spirit. Tunapanda juu, tunapanda juu. We are, we are, we are, we. Alozie, ye, ye, ye. Arupalise di kaliza yande. Salundre lisa tayaliz. Ameniambia tutakapoanza kuimba atatupandisha patakatifu pa patakatifu. Ni jukumu letu kupanda patakatifu ili akatupandishe zaidi, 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 zaidi. Haye, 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 haye. Haluye, ziele, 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 zaikai aliselera. Arupalise dekelezi alisala yala yala. Aye, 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 aye. Yes, Holy Spirit. We bow down and worship Yahweh, Yahweh. Eli, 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 Eli. Alusadi eleza yali aliseye. Randus kalipalusa. Arose telebosha yalieleza yaleza yana. Harupelezi elezi alisa yalieleza. Ninataka niwaone wale watakatifu wakielekea mahali patakatifu palipoinuka. Harupadika lisa taya. Shelezi elezi alisele rabalisa ye.
Awesome. Alusandike. Silo shada. Yes, Holy Spirit. Alusai relusa rendusiad rikaluse brelusantikalise. Mbingu ziko wazi. Aye kadusha. Ameshuka mfalme wa utukufu kuimba pamoja nasi. Na uwepo wake unamdhihirisha yeye. Rapatika sela dusa brelendusa yenda dika repalusete sekalusata rapadikate silandikata la pradadadadada repalalalala arukataya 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 rikaduse arupalise aripanesia. I see angels. I see angels. Aruka dalisa, repelusa, randuka lisetea. Aye, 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 aye. Ayisandike, retusa. Telenina endelea, ninazidi ayesa kutembea maombi ya yesa yela zutayenda. E Bwana o nipandi, e Bwana e yalo sadike elusatayandika loza kwa imani niketishwe pamoja nawe Bwana. Aye, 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 aye. Kwa kasi kama ya kulungu, kwa kasi kama ya E Bwana, E Bwana, aye, uninue Bwana kwa imani, nisimame, nisimame, nipande kutoka chini Bwana, nipande milima yote. E Bwana, E Bwana, kwa imani Bwana, kwa imani Bwana, nisimame, nisimame, nisimame. Elesi eleza, elesi eleza, elesi eleza, ripelesa yani, erepulasikata, eripaladasaya, erepalisayana, erusataya, relusataya. Katikati yetu Bwana anatembea, arupatikale, relusadaya nekaleza. Haijalishi uko online au uko mahali hapa, nguvu za Bwana zinakukuta ulipo. Arutekelisa arutapata. Yeah. Amenihakikishia ataimba pamoja nami, amenihakikishia ataimba pamoja nasi. Sipalusa redusa seluse. Eyaya, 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 yekatusata, yekatusata, yekatusata. Ayesataya. Talk with your God. Talk with your God. Talk with your God. Ralose, ralusa, raduse. Aye, dakika moja inatosha kubadilisha historia yako. Dakika moja inatosha kuandika historia mpya. Lasuta, arupalisa, sendusa. Hey. Oh. Oh. Ratisa. Lasu. Dakika moja ni kwa ajili yako. Sema na Mungu wako. Ratusadika. Yerusandike.
Sepalundrisatuya radusata. Ninamwona Bwana akiwapandisha watu na kuwaketisha palipo nafasi. Daudi anasema amenitoa chini na kuniketisha palipo nafasi. Ratupalisa. Leo ni siku ambayo Bwana anakwenda kuwatoa watu katika mashimo waliowekwa kwa muda mrefu. Aripalisa hayeka yesa ayu sandika leta. Andaa moyo wako, mwambie Bwana, I'm here Jesus, I need to see you more. Ratupalasita rekandusian zelo zelo zele zele ea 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 elo salisi erusandielesiali endiso
Nalijua jina moja lenye nguvu na uweza, jina Yesu ndilo jina lipitalo kila jina, likitajwa jina hilo, kila goti linapigwa, vifungo vinafunguka, na miamba yapasuka.
rotusia.
Jina Yesu ndilo jina lipitalo kila jina, mimi nalikimbilia, kwa hilo napata uzima. Jina Yesu tegemeo, kimbilio la vizazi, Mungu wangu ni shujaa. Mungu wangu ni shujaa. Hajawahi kushindwa. Kila nimuitapo yeye Mwite sasa hivi uone kama atashindwa. Here pa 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 shatete. Tunapambanisha milima yetu na jina lako. Tunapambanisha magonjwa sugu na jina la Yesu. Rape shateke. Ripasakete teleboshata. Rapo zetekeye. Ropo shetetete. Ropo topo. Topo topo topo. Yeteketekete. Jesus! Jesus! We call your name. Jesus! Tunajua unasikia. Yesu! Tunajua unajibu. Hey, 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 hey. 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 Miamba inapasuka, kuta zinavunjwa, tunavuka. Ratateleleboshataye. Laana zinaondoka, umasikini unaenda. Hey! Call him, call him, call him. Otatalepote, roposhotetete, yokotebayetete yeko, horiapataye, horipataye. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, hey, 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 hey. Hore pashetele kotelele boshatakayeke. Hoye telelele boshandeleko tarapatelekete. Mungu wangu ni shujaa, hujawahi kushindwa. Kila nikuitapo Yesu, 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 unaitika. Hoya tabayeketete yeko. Hebu imba huo wimbo aliokupa sasa hivi baada ya kujua kwamba yeye ni shujaa. Konda raba baba shete koya. Tuko katika wingu la utukufu wake. Tuko katika wingu la neema yake. And he is moving right now. He is changing. He is shifting the atmosphere. Majibu yapo saa hii. Neema toshelevu ipo saa hii. Oh, usinipite Mwokozi. Karababa shataya. Hori katelele boshateye. This is the realm of your glory. This is the realm of your grace. I can feel your mighty power, and it's moving in this place. We're in the presence of angels with God's glory on their wings. Let the voice of many waters, I can hear the angels sing, singing, holy, holy.
Holy. Oh, you are holy. Unaweza ukainua mikono juu zaidi. Holy. Nobody like you, Jesus. No one else compares to you, Lord. You are too faithful to fail us, Lord. You are holy,
Hallelujah.
too marvelous, too glorious, God.
I greet you today in the mighty name of Jesus Christ.
Too faithful, too merciful.
When it is your time, it is your time.
Holy is who you are.
Wakati wako ukifika, ni umefika. Ninakuinvite siku ya leo kwenye semina hii ya maelekezo ya kimkakati juu ya mwandamo wetu wa mwezi, juu ya our night of turnaround. Semina yetu juu ya our night of turn around. By the grace of Almighty God, Mungu ametupa grace, Mungu ametupa neema kwa ajili ya night of turnaround. And this night of turnaround, it is not just a night either. It's a night of your testimony. It's a night whereby God make a way when there seems to be no way. And actually, it's a night of celebration. Actually, it's a night whereby tunapanda mbegu zetu za what we need for the new season. And this time, we are approaching September, and I believe by the grace of Almighty God, the experience, the touch of the Lord. And apart from experience the touch of the Lord, but also will receive the power of the Holy Spirit concern the heart of prayer. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, I praise your name today, my Lord. I give you honor, my Lord, today. You are the living God. Answer no one like you. May your Holy Spirit, Lord, atufundishe katika hali ya upekee tuweze kuelewa Mungu unapotupa invitation ya maandalizi kwa ajili ya new month, it means kuna vitu ambavyo ni extra ambavyo Lord Jesus we have to receive. Father, we are ready for it. Be with us, my Lord. Katika semina hii elekezi juu ya mwandamo wa mwezi, juu ya mwezi mpya, kitu gani ambacho it is very important for us to understand, Lord. Father, I know what is so important. Mungu atatufundisha na tutasogea patakatifu pako in the mighty name of Jesus Christ. Be with us, Lord. Amen. Hallelujah. Our focus is juu ya maandalizi ya mwandamo wa mwezi. Mwandamo wa mwezi.
Our focus is juu ya mwandamo wa mwezi. Biblia kwenye kitabu cha Wakolosai 2:16, Wakolosai 2:16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Biblia inasema basi mtu asiwahukumu, manake isifanyike judgment ya mtu, pasiwepo na hukumu, pasiwepo na hukumu yoyote ya mtu katika celebration, katika masherekeo, katika sherehe ya mwanzo mpya. Mwandamo wa mwezi ni mwanzo mpya wa mwezi. Back then ilikuwa ni sikukuu. Back then ni sikukuu ambayo Israel walikuwa hawafanyi shughuli yoyote apart from walikuwa wanaji-isolate, walikuwa wanafanya isolation, wanaji-isolate na kukaa pamoja wakila na kunywa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo ni siku ambayo Israel walikuwa wanakaa hekaluni na kufanya ibada kwa Mungu. Kwa hiyo in another language, tunapozungumza kwa habari ya mwezi mpya au mwandamo wa mwezi, ni ishara ya imani, ni ishara ya imani, ni ishara ya imani ambayo na siku zote pakisha kuwepo na faith, when there's a faith, maana yake there's a way. Siku zote pakisha kuwepo na imani, pana njia. Faith huleta njia. Kwa hiyo belief, mwandamo wa mwezi huleta njia yenye nuru. Mwandamo wa mwezi maana yake pale panapokuwepo na mabadiliko ya kutoka one month to another month, pale ambapo panakuwa na mabadiliko ya kutoka mwezi mmoja na kwenda mwezi mwingine. Siku zote ya mabadiliko yanapofanyika, siku zote haya mabadiliko yanapofanyika ya kutoka mwezi mmoja na kwenda mwezi mwingine, we normally believe kuna njia ambayo Mungu anaitengeneza. Ndio maana tunasema katika mwandamo wa mwezi kuna imani. Ndio maana jambo la mabadiliko la tarehe ambayo inatenganisha mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine, lazima tendo la kiimani, tendo la kiibada, ibada, hali ya nafsi yako kufungamanishwa na ufalme wa Mungu, lazima hilo tendo liweze kufanyika. When it comes kwenye mabadiliko ya tarehe, let's say tunaelekea Septemba pale tarehe 31 kuingia tarehe 1, katika badiliko hilo, maana tunasema ile tarehe 1 ni siku rasmi ambayo ni siku ya kiibada, ni siku ya Sabato. Na ili Sabato iwepo, maana yake ni tendo la kiibada. Ili iitwe ibada, ni lazima nafsi ya anayeabudu, nafsi ya anayenyenyekea iweze kufungamanishwa na kile kiti cha Mungu anayemwabudu. Maana yake ni lazima hiyo nafsi ifungamanishwe na nafasi ya Mungu anayemwabudu. Sasa katika hilo tendo, kinachofanya kazi katika hiyo ibada ni imani, na palipo na imani there is a way, pana njia. Ndio na hapa kwenye Wakolosai anasema watu wasihukumu hiyo siku ya mwandamo wa mwezi. Maana yake watu wasiwe na maamuzi yasiyofaa kwa habari ya watu wengine ambao wanajitenga. Back then during the time of Israel, wakati wa makabila 12 ya Israel, hii ni siku ambayo walikuwa wanajitenga, hawafanyi shughuli yoyote zaidi ya kukaa hekaluni na kumwinulia Mungu ibada. Kwa hiyo katika mwanzo mwandamo wa mwezi au mwanzo wa mwezi, katika huu mwandamo wa mwezi ni mwanzo wa vitu vipya kutengenezeka, mwanzo wa vitu vingi kutengenezeka, kwa sababu kama katika mwandamo wa mwezi imani haiwezi kuondolewa. In another way, tunaingia kwenye new month, kwenye mwandamo, kwenye mwezi mpya, lazima imani iwepo, na imani ni kuthibitishwa, ni kitu kuthibitishwa katika kuamini, kuaminishwa ya kwamba ili tendo limekwisha fanyika. Ndio maana kuna tofauti kati ya imani na tumaini. Tumaini ni matarajio ya kitu kutendeka, ila imani imebeba uhalisia wa kitu kufanyika. Ndio maana katika tumaini unaweza ukatarajia kitu 10 years later, 15 years later, lakini katika imani ni unaamini hiki kitu kimefanyika right now, hiki kitu kimefanyika sasa hivi. Ndio maana tunapokuwa na ile ibada ya mwezi mpya, ni ibada ambayo napokuwa nafundisha neno la Mungu, mara nyingi I declare, natamka ya kwamba hiki kimefanyika, kwamba receive this. Pale I don't create hope, but pale tuna operate katika higher level of faith, tuna operate katika highest level of faith, tuna operate katika kiwango cha hali ya juu cha imani, tuna operate katika hali ya kuamini ya kwamba it is done. That's why be prepared. That's why make sure you are prepared.
kwa ajili ya tarehe 31, ya kwamba katika badiliko la mwezi imani lazima ihusike kwenye kujenga safari nzima ya mwezi mzima. Don't forget this, don't forget this, don't forget this. Dorabasakatarabatia. Don't forget this. Katika mwandamo wa mwezi, lazima mwezi unapoandama, mabadiliko ya tarehe yanapofanyika na mabadiliko ya mwezi, tarehe na mwezi yanapofanyika, lazima imani ihusike, sababu imani ndio ambayo inajenga na imani ndio ambayo inazalisha. Apart from imani kujenga, imani inazalisha, inajenga na kuzalisha, inajenga na kuleta matokeo instant. Ndio maana katika ibada I can declare ya kwamba receive this, receive this, it is done, receive this, it is done, receive this, it is done. Through faith tunautengeneza kwa njia ya imani, tunatengeneza tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho ya mwezi. That's why ile inakuwa tuna shift kutoka tarehe 31 kwa tarehe 1. Before you shift, as a priest kwenye nafasi yangu natamka baraka, natamka yale maneno ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yetu, kwa ajili ya mwezi unaofuata. Ndio before the new month I will speak a word, and after tunapoingia the new month I will speak a word. Kwa imani inatumika kujenga na si tumaini. Hatuingii kwenye mwezi mpya kwa tumaini. Kinacho operate kwenye mwezi mpya is the voice of faith, ni sauti ya imani. Karabasata. Na imani inatengeneza njia, imani inatengeneza njia. Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 89 mstari wa 37, kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Tafsiri Zaburi 89, Zaburi 89 tuanze mstari wa 33. Zaburi 89 mstari wa 33 mpaka 37. Zaburi 89 mstari wa 33 mpaka 37. Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kwa uongo. Mungu anamwambia, Mungu anazungumza kwa habari ya fadhili kwenye kitabu cha Zaburi. Fadhili siku zote, fadhili ni upendo wa Mungu kwetu, ni kutokustahili na Mungu akakustahilisha.
Ni kutokustahili, and then Mungu anakustahilisha. Mungu anasema kwamba kwa fadhili zake hatamwondolea yeye, wala hatafanya uaminifu. Uaminifu wa Mungu ni matendo ya Mungu, ni matendo ya Mungu. Uaminifu wa Mungu ni matendo ya Mungu. Biblia inasema mimi sitaliarifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Manake Mungu anasema sitaenda kinyume na neno. Mungu anasema sitaenda kinyume na neno. Mungu anasema sitaenda kinyume na neno. Maana yake kuna neno ambalo litatoka midomoni mwangu. And me God, I won't go against those words. Maana yake Mungu anapoweka neno kwenye kinywa chako, Mungu atakapoweka neno kwa kuhani ambaye anatamka baraka, anatoa instructions za Mungu kwa ajili ya the new month, kwa ajili ya ibada ya sababu, ibada kwa ajili ya mwezi mpya. Maana kile neno ambalo linatoka, Mungu analifanya sawa sana lile agano ambalo ameliachilia kwa ajili ya mwezi. Maana yake you have to be sure hilo neno lazima litathibitika. Mungu anaposema sitalibadili neno, maana yake Mungu atatupa heading kwa ajili, atatupa heading, atatupa title kwa ajili ya the new month. Maana yake ile title ambayo Mungu anatupa, Mungu hatalibadili lile neno until linapotokea, na bado likitokea ataendelea kulithibitisha. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Let me tell you something. Ikiwa kuna ibada ambayo is very very important, ni kwenye mabadiliko ya tarehe na mwezi. Badiliko hili la tarehe kutoka tarehe 31 kuingia tarehe 1, maana yake imani lazima ifanye kazi, na katika imani kuna njia, katika imani kuna neno kuthibitishwa, katika imani kuna vitu kujengwa. Maana yake ni lazima tujenge. Tarehe 1 inatakiwa ibebe nini? Tarehe 2 inatakiwa ijengewe nini? Tarehe 3 inatakiwa ijengewe nini? Mpaka tarehe 10, mpaka tarehe 20, mpaka tarehe 30, mpaka tunapo approach the end of the month. Ni lazima kwenye badiliko la mwezi, kuna mwezi mwingine, ni lazima imani itumike. Maana imani inapotumika, imani ndio ambayo itafanya monitoring yale maneno ambayo tunayatamka kwa ajili ya huo mwezi katika imani. Maana yake ndio maneno ambayo yataleta the results. Karabashaka korimanda rekanda rabasata. Ulimwengu wa roho is an exchanging of words. Katika ulimwengu wa roho, words are very, very important. That's why we're going to having a night of turnaround. The reason of the night of turnaround ni kwa ajili ya something new to taking over, ni kwa ajili ya kitu kipya kutamkwa kwenye hizo tarehe, ni kwa ajili ya kitu kipya kuachiliwa kwenye huo mwezi. Maana yake lile neno ambalo Mungu analiachilia kwa ajili ya huo mwezi, maana yake lile neno linafanyika kuwa covering kwa ajili ya huo mwezi. Kuna neno ambalo Mungu alitamka kwenye msimu mpya wa Daudi. Ndio Mungu anasema mimi siwezi kusema uongo. Maana yake kila nilichokiachilia kwenye ule msimu mpya wa Daudi, maana yake hilo neno lazima litimie. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo, wazao wake watadumu milele.
Na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu. Maana yake kiti cha Daudi siku zote kitatoa mwangaza mbele yake. 37. Kitathibitika milele kama mwezi. Kitathibitika, maana yake kitathibitika, kitathibitika, maana yake kitajengeka, kitaonekanika. Anything ambacho kinajengwa kinaonekanika, kinathibitika milele, maana yake all the times, kama mwezi. Ake hapa anazungumza kwa habari ya imani, maana yake hapa inazungumzwa kwa habari ya imani ambayo ipo katika njia ambayo inakuwepo katika mwezi mpya. Mungu anapokupa njia for the new month, Mungu anapokupa njia ya kuelekea kwenye new month, kuelekea kwenye mwezi mpya, maana yake kuna kitu ambacho Mungu anataka akithibitishe. Kuna vitu ambavyo havikuweza kujengeka kwenye mwezi uliopita, lakini once unapoingia kwenye the new month, maana yake Mungu akivijenga hivyo vitu, maana yake there is a history mpya ambayo Mungu ataiachilia kwa ajili ya mwezi mpya. How do you welcome the new month? How do you welcome the new month? Unapoelewa the new month hakikuwa kitu cha kawaida. Una namna ambavyo Israel waliji-isolate, walipojitenga kila ilipofika mwezi mpya, watu walipoinua ibada ambazo walizitumia hizo ibada kutengeneza njia kwa ajili ya mwezi mzima kuthibitika. Karabashata. Mungu anapokupa mwandamo wa mwezi, maana yake anapokupa the new month, kuna vitu ambavyo Mungu anataka vithibitishe, kuna vitu ambavyo Mungu anataka vijengeke ili viweze kuwa very very powerful in your life. Zaburi 119 mstari 38. Imani huleta shuhuda kwenye mwezi mpya. Imani huleta shuhuda. Zaburi 119 mstari wa 138. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. I'm repeating again. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. In another language, katika ibada ya mwezi mpya, mwandamo wa mwezi, maana yake Mungu hutumia imani iliyoko kwako. Katika ibada ya mwezi mpya, Mungu hutumia imani iliyoko kwako. Mungu hutumia imani ya kuhani anayekuongoza kucommand the new testimony. That's why Mungu hutumia imani yako, Mungu hutumia imani ya kuhani kutoa order, kucommand for the new testimony.
That's why during hii ibada you'll find I commanding the new testimonies. Kwa nini waga na amuru new testimony? Waga na amuru new testimonies kwa sababu I believe and I know ule mwezi unakuwa ni mtupu. So we have to speak a word. And I know imani huleta shuhuda. Zaburi 119 mstari 138. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki. Maana yake Mungu atakupa testimony ambayo ni stahiki yako, na Mungu ataachilia shuhuda kwetu, atacommand, anasema umeagiza. Maana yake hii ni vita ambayo katika ulimwengu wa roho shetani anakuwa na fight against you. Katika ulimwengu wa roho shetani anakuwa na fight against you, and the Lord anakuwa ana insist the new testimony. The devil is busy fighting against you during the time ya kutoka kwenye one month to another month. Katika ulimwengu wa roho the competition is real, I'm telling you. Kwenye ulimwengu wa roho ushindani ni halisi. Kwa Mungu anasema ataziamuru shuhuda na kwa uaminifu wake. Mungu anasema ataziamuru shuhuda, maana yake testimony they will be the part of you. Maana yake shuhuda zitakuwa ni sehemu yako. And it is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. During this service of the new month, it is my prayer, usikose your testimony. It is my prayer kwenye huu mwezi mpya usikose testimony. You deserve to testify. No matter what, you deserve to testify. No matter what, you deserve to testify how powerful our God is. Lazima una testify. Before the end of September, you will testify. Sababu kwa imani, kwa uaminifu mwingi, Mungu ataamuru shuhuda on your way. Hallelujah. Na wakati ibada ya mwandamo wa mwezi, tunapokuwa tunatoka one month to another month, na tunapokuwa tayari tushaingia kwenye mwezi mpya, huwaga ni season yako au ni wakati wako au majira ya growth. Huwaga ni majira yako ya growth. Kuna vitu unaweza ukawa ulikwisha experience, labda ulishawahi ku experience uharibifu, labda ulishawahi ku experience destruction, uharibifu, ulishawahi ku experience uharibifu, na kupitia uharibifu ukadhibitiwa kwenye kukua. Kukua maana yake mabadiliko yalizuiliwa, mabadiliko yalizuiliwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 18 mstari wa 22, mstari wa 16, Waamuzi sura ya 16 mstari wa 22. Waamuzi 16 mstari wa 22. Waamuzi 16 mstari wa 22. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mkononi mwetu. Na watu walipomuona wakamhimidi. Na watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao walipomshangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani acheze mbele yao, wakamwacha katikati ya nguzo mbili. Samsoni amekamatwa, na ukiangalia kwenye hizi scripture utagundua hao watu walienda kuachilia sadaka kwa mungu wao wa Dagon, na walienda kuachilia sadaka kwa mungu wao wa Dagon wakiamini kabisa it is done for them. Maana yake wao waliamini huu ni msimu mpya kwao, na ukisoma vizuri kwenye kalenda utagundua ilikuwa ni kipindi cha mwandamo wa mwezi, ni kipindi cha mwandamo wa mwezi. Kwa wakatumia kanuni ile ile ya mwezi mpya kuchukua sadaka zao wakapeleka kwa mungu wa Dagoni. Walipochukua sadaka zao na kupeleka kwa mungu wa Dagoni, maana yake waliamini kabisa Samsoni hatakuja kuinua vita yoyote kwa ajili yao. Lakini also kwa kuwa ilikuwa ni mwandamo wa mwezi na Samson nywele zake zilikuwa zimeondolewa na nguvu za Samsoni zilikuwa zipo katika zile nywele, according to the instruction and the warning, according to the instruction ambayo mamake alipewa na onyo ambalo mamake alipewa kwamba asiondoe nywele za Samson. Maana yake the source of the power, the source of Samson energy, the source of Samson power was because ya hizo nywele. Kwa sababu walikuwa wanaelekea kwenye mwandamo wa mwezi, kwenye new season ya mwezi. My Bible is very clear. Wakati hawa wanaenda kutoa sadaka, ndivyo na nywele za Samson zikawa zimekuwa. That's why during mabadiliko ya mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine, in the season of competition, ikiwa hawa walideclare victory na wakachukua sadaka, ishara ya kupeleka sadaka kwa mungu wao Dagoni, maana yake walikuwa wanamshukuru. Lakini kitu cha pili, walikuwa wanakabidhi ushindi wao kwa mungu wa Dagoni, wakiamini Samson hawezi akainuka tena. That's why it is very important for us. Mungu anapotupa nafasi ya kuingia kwenye msimu mpya, kwenye msimu wa mwezi mpya, it is very important to release our offering. It is very important kutumia imani kuwasilisha nia zetu za ndani na kusema nia zetu za ndani, what's your need?
Hata kama you have been in that prayer for so long, hata kama you have been in that need, hata kama ushakuwa na hilo hitaji kwa muda mrefu, but it is very important to know what is your need. It is very easy Mungu akakwambia, no, this need, it was due to your own demand, lakini I want this need now to be my demand kupitia wewe. Kwa you find you repeat the same thing and God will give you reward, na Mungu atakupa reward. Our Philistine wanaamua kwenda kupeleka sadaka kwa Mungu wao Dagon, na kwa kuwa ilikuwa ni mwandamo wa mwezi, ilikuwa ni majira mapya, Samson na nywele zake zikaanza kukua. Maana yake walikuwa wanaenda kumhukumu Samson kwa Mungu wao. Pamoja Samson yuko gerezani, lakini ilikuwa ni lazima wapeleke taarifa kwenye kiti cha Mungu wao wa Dagoni. Tunapokabidhi mwezi mpya mbele za uso wa Mungu. Yes, God is aware ya kwamba we are present. God is aware ya kwamba we are vulnerable. We are there. God is aware ya kwamba we are there in our offices. We are there in our families. God is aware. Lakini availability yako ni lazima uipeleke mbele za uso wa Mungu. Hawa wanaenda kuachilia sadaka kwa ajili ya msimu mpya. Maana yake unamwambia Mungu, Samson hawezi akaongezeka tena. But at the same time, nywele za Samson zinaongezeka. So Biblia inasema alichukuliwa gerezani, akawekwa, akafanyika kuwa kituko, akawa akafanyishwa siku hiyo ndio kuwa sehemu ya kufurahisha watu, lakini Mungu akamtumia divine helpers. Samson akapelekwa paka kwenye zile nguzo. Alipopelekwa kwenye zile nguzo, akasema tu mara hii tu, Mungu nilipizie kisasi. Na maandiko yanasema katika ile sikukuu ya Mungu wa Dagon, watu waliokufa siku ile walikuwa ni wengi kuliko waliokufa kuliko siku zilizopita. Manake Samson hakuwahi kuacha record kama alioacha siku ile. Siku zote Mungu anapokupa kukua, maana yake hakikisha we speak right concerning the new month. Mungu atahakikisha tunatamka neno kwa ajili ya mwezi mpya, na Mungu atahakikisha tunapotamka hilo neno kwa ajili ya mwezi mpya, Mungu atahakikisha tunatamka neno kwa ajili ya mwezi mpya. Na Mungu anapohakikisha ya kwamba tunatamka neno kwa ajili ya mwezi mpya, Mungu anahakikisha ya kwamba there is a growth kwenye hilo neno, kwamba hilo neno litakuwa na litaongezeka kwako. Mungu atahakikisha there is a growth, kuna ukuaji. Samson katika mwandamo wa mwezi, nywele zake ziliongezeka. That's why nimekuambia during this time is a time of competition. You wonder kwenye mabadiliko ya mwezi, either they are busy kwa witchcraft, either they are busy before the Lord, and other they are busy sleeping. Make sure you don't miss these dates. Hakikisha kwenye hizi mabadiliko hizi ya mwezi, you don't miss on it, kwa sababu God ana behavior, ana culture ya kuhakikisha there is a growth kwenye your new month. Hallelujah. Kwa hiyo wanao kabisi sadaka kwa Mungu wao, na wanapokabidhi sadaka kwa Mungu wao, kuna kitu extravaganza Mungu anachofanya, kuna kitu ambacho ni cha ziada na cha baraka Mungu anakifanya. You know there are other people ambao wanakuwa tayari washa declare. Kuna watu ambao wanauwai mwezi, wanasema tunauwai mwezi mpya na tutatamka neno kinyume na yeye, na Mungu wetu ndio ambaye anajifunua kwenye mwezi mpya.
I'm telling them right now, hao ambao waga wanakimbilia kwa Mungu wao ili wakuangamize kwenye huo mwezi, wanakuta ya kwamba tarehe 1 mpaka tarehe 30 mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi, you are under God covering. Unajikuta ya kwamba you are under God covering, you are under God security. And the reason of this service, and the main reason of this service of the new month ni kuhakikisha there is a covering of God, ni kuhakikisha there is a covering of God. Wafilisti wanachukua sadaka wanaenda kukabidhi kwa Mungu wao Dagon as a symbolic ya kwamba Israel kupitia Samson they won't go far again. Na Mungu naye anatumia the same way, anaongeza nywele za Samson, na katika mwanzo wa mwezi huo ambao ilikuwa ni ibada yao kwa Mungu wao Dagon, Mungu alijilipizia kisasi. I declare in the mighty name of Jesus Christ, wakati tulikuwa tunainua ibada kwa ajili ya mwezi mpya, Mungu akajilipizia kisasi kinyume na kila uharibifu uliowahi kufanyika kwenye maisha yako. I pray for you in the mighty name of Jesus Christ. During that service, Mungu akajilipizie kisasi. It is my prayer. I'm telling you, it is my prayer. It is my prayer. It is my prayer. Kitabu cha Habakuki sura ya 3. Habakuki sura ya 3. Na kabla tujaingia kwenye Habakuki sura ya 2, kuna kitu ambacho Mungu ananisemesha hapa. Kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari kuanzia mstari wa 5. Kitabu cha Ezra sura ya 3 mstari wa 5. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na za sikukuu za Bwana zilizoamriwa na kuwekwa wakfu, na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Kuna kitu Mungu anatufundisha hapa kwenye kitabu cha Ezra. Kuna kitu ambacho Mungu anatuinsist hapa. Ukiangalia anasema na baada ya sadaka, na baadaye sadaka. Maana kwanza kulikuwa kuna sikukuu ya vibanda ambapo kama ilivyoandikwa wakatoa sadaka za kuteketezwa za kila siku kwa hesabu yake kama ilivyoagizwa, kama ilivyopaswa kila siku. Alafu inakuja hapa wakatoa sadaka kwa ajili ya mwandamo wa mwezi. Maana yake sadaka inapoachiliwa katika mwandamo wa mwezi, maana yake ule mwezi unakuwa umewekwa wakfu.
Sadaka inavyoachiliwa kwa ajili ya mwezi mpya, maana yake ule mwezi wote unakuwa umewekwa wakfu. Sadaka inavyoachiliwa kwa ajili ya mwezi mpya, maana yake nini? Maana ya kuweka wakfu? Maana yake mwezi unakuwa umetengwa kwa ajili ya ulinzi wa kimungu na kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu amekusudia kwa ajili ya huo mwezi. Biblia inasema ya kwamba na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima. Maana yake walitoa sadaka ya kuteketezwa ambazo zilikuwa ni sadaka ambazo zilikuwa zinaachiliwa katika mwandamo wa mwezi, katika mwezi mpya. Don't forget this. Mwandamo wa mwezi ni katika mwezi mpya, ni katika time ambayo tarehe zinabadilika from one date ambayo inabadilika inaingia to another month. Pale tunaposema tumeingia kwenye mwezi mpya, maana yake kuna mwandamo, badiliko limeonekanika, mwezi umeonekanika, mwezi umeonekanika, maana yake there's a new month, new season. Kwa sadaka zinapoachiliwa, kuna sadaka ambazo Mungu ameziamuru ziachiliwe. Tunapofika katika kuinua ibada kwa ajili ya mwezi mpya, Mungu anatupa oda ya kwamba lazima tuachilie sadaka, na sadaka ambazo zinaachiliwa zinakuwa ni kwa ajili ya kukabidhi ule mwezi. Kwa mwezi unapowekwa wakfu, maana yake unakuwa umetengwa kwa ajili ya shughuli za kiibada. Maana yake kilichowekwa wakfu hakiwezi kuguswa. Kilichowekwa wakfu hakiwezi kuguswa. Maana yake mwezi ukishawekwa wakfu, maana yake inakuwa ni jukumu la Mungu sawa sawa na imani ile ile ambayo umehitaji katika mwezi ule. Mandarabasatara kori mandarabata kori batarabasataya. Maana yake inakuwa ni jukumu la Mungu kutake control kwa ajili ya huo mwezi mpya. It is my prayer, tunapoenda kuweka wakfu mwezi wa 9, mandarabasatara kori mandarabatara. It is my prayer, tunapoenda kuweka wakfu mwezi wa 9, Mungu au isolate wa mwezi na adui asinue any voice against anything kwenye huo mwezi. Kwa mwezi mpya unapokabidhiwa ni ishara ya kiroho kwamba lazima huo mwezi utengwe. Ndio hapa unaona Mungu alitoa agizo kwamba mnapokuwa katika mwezi mpya, hakikisheni mnaachilia sadaka kwa ajili ya kuweka wakfu wa mwezi. Maana yake tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Mungu sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya mwezi ambao wameweka wakfu. Maana yake hawa watu walipomaliza waliendelea kutoa sadaka za kuteketeza within 7 days. Maana yake tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7, maana yake tangu ile siku ya kwanza katika ule mwezi wa 7 walikuwa wanaachilia sadaka, lakini msingi wa hekalu ulikuwa haujajengwa kwanza. Maana yake walihakikisha wanaachilia sadaka, wanajikabidhi, wanajiweka wakfu, wanaweka wakfu ule mwezi, alafu na wao wanajiweka wakfu, alafu ndo shughuli nyingine zifuate. Kwa it is very important unapoanza mwezi mpya, it is very important kukabidhi mbele ya uso wa Bwana, alafu ndo shughuli nyingine zifuate. It is my prayer today. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba ukabidhi mwezi wako mpya, na unapokabidhi kwa kuweka wakfu, unaweza ukaukabidhi usiweke wakfu, lakini unapokabidhi na kuweka wakfu, wakfu maana yake huo mwezi unakuwa umetengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu lililokusudiwa kwa ajili ya huo mwezi. Biblia inasema walikuwa na project ya ujenzi wa hekalu, lakini hawakuanza ujenzi wa hekalu mpaka ile siku ya mwandamo wa mwezi ulipoisha. Na hii siku ya mwandamo wa mwezi, ile siku ya kwanza ya mwandamo wa mwezi, ndio siku ambayo waliachilia sadaka. Waliachilia sadaka ili ule mwezi wauweke wakfu, utengwe kwa ajili ya yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yao. On Saturday tarehe 31 mwezi wa 8, it is our day. Ni siku yetu ya kutenga umwezi, ni siku yetu ya kuweka wakfu mwezi kwa ajili ya kusudi la Bwana. Make sure unaweka reminder in your phone, unaweka reminder everywhere. Siku kama hii, it is very easy for the devil akakupa an excuse ili usiweze kuhudhuria ibada namna hii. But I invite you in the mighty name of Jesus Christ. I invite you in the mighty name of Jesus Christ. I invite you, I invite you. Don't miss this service. I invite you. I invite you, don't miss this service. The power of God will be everywhere. Nguvu za Mungu zitakuwepo huko ulipo. Distance haijawahi kuwa zuio la nguvu za Mungu kufika ulipo. Wana project yao, lakini wanasema hatuwezi kuianza hii project, hatuwezi tukaanza hili tukio until tumeweka wakfu mwezi mzima. Siku ya Jumamosi kinachoenda kufanyika, tunaukabidhi mwezi mzima kwa Mungu, lakini hatuishii kwa ukabidhi, tunauweka wakfu mbele ya kiti cha rehema cha Bwana. Tunapoweka wakfu, maana yake tunautenga mwezi mzima. Adui anapoinuka akuvuruge katika mwezi huo, anakutana na covering ya Mungu. Adui anapoinuka atamke mabaya kinyume na huo mwezi, karabashata rabada andaramozoko bidara. Adui anapoinuka alete confusion kwenye huo mwezi mpya, anakutana na caveat imewekwa hapo ya kwamba hauwezi ukatoa chochote wala hauwezi ukaingiza uharibifu wowote. Adui anapoambiwa hauwezi ukaingiza uharibifu, adui anapoambiwa utashindana lakini hautashinda, adui anapoambiwa hakuna silaha yoyote utakayoinua kinyume na yeye kwenye familia, kinyume na yeye kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye uzao, adui anapoambiwa hakuna silaha yoyote itakayoinuka, maana yake mkono wa Mungu unakuwa umeweka kanda ramasa rikondara kanda ramando koribata rakashakaraba lamasakata. Mtu akikuuliza tarehe 29 zilizopita au 28, ni rahisi ukamwelezea kwa sababu you're ready, tayari ulishakuwepo kwenye hizo tarehe, sababu tayari ulishakuwepo kwenye hizo tarehe. Lakini unapokuja kuulizwa kwa habari ya tarehe 5 ya mwezi wa 9, it is very hard for now ukaijibia tarehe 5 mwezi wa 9, sababu bado haujafika. Unaweza ukawa na mipango ya kibinadamu, unaweza ukawa na mipango ambayo wewe mwanadamu umeiweka, lakini I'm telling you, having plans and goals pasipo security ya Mungu, pasipo mkono wa Mungu kuhusika, hakuna ambacho kitaenda. It is my prayer with the voice of authority. Danda ramasatara yakanda rabosatara motorokozatara. It is my prayer today, Lord. It is my prayer, the Lord, ukatuvushe. It is my prayer, Lord, tukawa na utayari wa kuweka wakfu mwezi mpya ili tuone mkono wa Mungu ukitupigania, tukauone mkono wa Mungu ukituvusha. It is my prayer. I don't know why nakaa hapa muda mrefu, lakini it's very important kuweka wakfu mwezi. Unapoachilia sadaka yako kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 9, unapoiachilia sadaka yako, maana yake unaweka ulinzi, unaweka wakfu mwezi wako. Ezra na wenzake wanaweka wakfu na mwezi katika mwanadamu. Mungu anawaambia lazima muweke wakfu.
na hakuna project yoyote ambayo wanaifanya. Maana yake wana project ya ujenzi wa hekalu, lakini wanatanguliza kwanza kuweka wakfu ili mkono wa Mungu uweze kuwa pamoja na wao. Unapoweka wakfu mwezi mpya, maana yake ni mkono wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Kanda raba sakata. Na Mungu anapokupa mwandamo wa mwezi, anapokupa siku ya kwanza, na anapokupa sauti ya kuinua kwa ajili ya siku ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 4. Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyia wakfu ya kufukuzia mbele zake fukizo la manukato na ya mkate wa uonyesho wa daima, na sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni, na siku za Sabato na za mwezi mpya na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Ili ni agizo la milele kwa Israeli. Na nyumba niijengayo ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu. Mungu anaeleza juu ya the construction of the house. Na Suleiman anasema hii nyumba, Suleiman anasema hii nyumba ambayo inajengwa hapa, kuna agizo la milele la Mungu ya kwamba lazima tukishamjengea Mungu lazima pawepo na madhabahu, madhabahu ambayo kuna sikukuu zitafanyika, na sikukuu ambazo zitafanyika ni kwa ajili ya kuweka wakfu mwezi mpya. Mungu ametupa altar hii ya mapambazuko ili tuweze kukabidhi mwezi mpya. Mungu wakati ananipa revelation ya kukabidhi mwezi mpya specific, akaniambia ita the night of turnaround. Ananiambia tutakabidhi miezi kwa the night of turnaround. Na yeye Mungu yuko very aware kwamba tunapokabidhi mwezi na kuweka wakfu, mkono wake ulio hodari utawajibika kwa ajili yetu. I invite you tarehe 31. Be ready. That's why normally naambia during this date, hii tarehe 31 tunapoingia kwenye mwezi mpya, make sure you dress well, like the way unapoenda kanisani unavyovaa, like the way unavyoenda kwenye special appointment. Hii ni divine appointment Mungu ametupa. Hii ni divine appointment ambayo Mungu ametupa. Hii ni divine appointment ambayo Mungu ametupa. Mungu Roko Jaka Rabasatara ametupa a divine appointment. Na katika mwezi huu imani zetu zitatupeleka somewhere. Imani ambayo tunazo kwa Mungu zitatupeleka mahali pakubwa. Na kuna vitu Mungu atavijenga na atavithibitisha. Na tutaweka wakfu mwezi mpya. Na tunavyoweka wakfu mwezi mpya, the power of God will minister. Nguvu za Mungu zitatuhudumia katika hali ya ukubwa. I invite you tarehe 31. Don't miss. Kwa mlioingia mara ya kwanza kwenye ibada yetu hii, tuna ibada kila siku saa 9:30 alfajiri. Mungu aliniambia every day 9:30 alfajiri tutakuwa tuna service. Kwa tutakuwa na so we have service, tuna huduma kila saa 9:30 alfajiri. We have seen God akifanya wonders. Na kila Jumatano saa 7 mchana tuna kipindi kinaitwa Blessing Hour, na kila Jumanne na Alhamisi saa 3:30 usiku, saa 4 tuna kipindi kinachoitwa Fruit of the Womb na Unlimited Blessing, ni cha kwenye Zoom. So if you want to be the part of it, you're warm welcome. Lakini pia next week tutakuwa tuna program pia kwa ajili ya singles, so tutaainisha the date, itafanyika kwa njia ya Zoom. I bless you and I bless you. If you have your offering, you can hold it. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka ambazo tupo tayari kuziachilia siku ya leo. Na Mungu wa haki ukazipokea sadaka hizo, na Mungu wa haki ukastakabari sadaka hizo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye siku zote ukiachilia utayari wetu wa kukabidhi sadaka mbele ya kiti chako cha rehema, waga tunauona mkono wako kupita kawaida. Ukazipokea sadaka hizi na ukazistakabari katika jina la Yesu Kristo, amen. Utaachilia sadaka yako kwenye hiyo namba na kuinvite kwenye Night of Turnaround tarehe 31 mwezi wa 8. Don't miss a service at the Night of Turnaround. I speak grace of all times. I speak a blessing of all times. And I speak favor of all times. Amen. Welcome.
Eh. Ha, ya, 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 ya. Come on, sing, sing. Niko ndani ya Yesu. Eh. Come on, say. Hey, nikajua ni kwa sababu tu ya nani huyo? Nikajiuliza kwa nini watu wananiita bosi? Kumbe sababu ni kwa Come on. Oh, niko ndani ya Yesu mimi. Jidai hapo ulipo. Yeah, Yesu eh. Niko ndani ya Yesu mimi. Ndiyo maana wananiita bosi. Niko chini ya mwamba mimi. Ndiyo maana wananiita bosi. Niko chini ya mwamba mimi. Ndio maana wanaona napendeza. Niko chini ya mwamba mimi. Oh, yeah, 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 yeah. Hey, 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 hey. Cheza kwa kujidai hapo ulipo, maana uko chini ya mwamba. Watu ambao wanaamini wako chini ya mwamba ni waone wakicheza kwa kujidai. Yeah, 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 yeah. Ah, oh, oh. Sema niko ndani ya pendo mimi, ndiyo maana napendeza. Niko ndani ya pendo mimi, ndiyo maana ninang'aa. Wewe uko ndani ya pendo, wewe uko ndani ya pendo. One more time. Niko ndani ya Yesu mimi, ndiyo maana ninaringa. Niko ndani ya Yesu mimi. Yeah, Yesu eh. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya. Nataka nyie muimbe, nataka nyie muimbe, nataka muimbe nyie. Sema umenifanya ning'are. Wewe Bwana, wewe Jehova, umenifanya